Ukijaribu kuwauliza watu mbalimbali nini wanakihitaji sana kwenye maisha yao, wengi wao watakwambia wanataka kuwa tajiri. Na ukiwauliza tena mipango yao ni ipi ya kufanikisha hilo, utagundua wengi wao hawana malengo ya kueleweka. Kila mtu ana tafsiri yake kuhusu utajiri. Kwa wengine utajiri ni kuwa na uwezo wa kula milo yote mitatu kila siku, na kwa wengine utajiri ni kumiliki fedha nyingi, magari ya kifahari, mali nyingi na mengineyo mengi. Sijali kuhusu wewe unautafsiri vipi utajiri, ila kama unataka kuuepuka umaskini, kuna kafara ni lazima uzifanye, na ndiyo kitu ambacho tutakijadili kwenye hii video. Ila ninataka utambue kwanza ili jambo moja. Kama unataka kufanikiwa kwenye jambo ambalo hukuwahi kufanikiwa nalo hapo kabla, ni lazima ukubali kufanya mambo ambayo hukuwahi kuyafanya hapo kabla. Usiogope. Katika video hii tutaangalia kafara 6 unazopaswa kufanya ili kuepuka umaskini. Namba 1. Badilisha mtazamo wa kimaskini pamoja na mazingira yanayokurudisha nyuma. Moja ya tofauti kubwa iliyopo kati ya matajiri na maskini ni namna wanavyofikiri. Matajiri wana mawazo ya kitajiri na maskini wana mawazo ya kimaskini. Maskini wana mtazamo mbaya kuhusu utajiri. Utawasikia wakisema, matajiri hawana furaha, wana fedha nyingi lakini hawana furaha. Na pia utawasikia wakisema, matajiri ni wabaya, wamepata mali zao kwa njia zisizo halali. Na hii ndio sababu maskini wanawachukia matajiri na wanaamini kila tajiri kapata mali zake kwa njia zisizo halali. Kama unaamini matajiri hawana furaha, ni ngumu sana kutajirika, kwa sababu ufahamu wako wa ndani utakutaka uendelee kuwa maskini ili uendelee kuwa na furaha. Na kama una chuki na matajiri, usitarajie kuwa tajiri wewe binafsi, kwani huwezi kupata kitu ambacho ndani yako unakichukia. Hivyo hatua ya kwanza kabisa ya kuondokana na umaskini ni kubadilisha mtazamo wa kimaskini na anza kuwa na mtazamo wa kitajiri. Anza kuona utajiri ni kitu kizuri na anza kuona matajiri ni watu wazuri. Nataka kujifunza kutoka kwao. Ukimwona mtu aliyefanikiwa, badala ya kumchukia au kumwonea wivu, mbariki na furahia mafanikio yake. Kwa kufanya hivyo, utavuta baraka za mafanikio kwa upande wako. Kama unataka niandae video itakayokusaidia kuondokana na mitazamo ya kimaskini na kuwa na mitazamo ya kitajiri, niandikie kwenye maoni. Hatua ya pili ni kubadilisha mazingira yanayokurudisha nyuma na kukuzuia kufanikiwa. Kama unaishi kwenye mazingira ambayo ni kikwazo kwako kufanikiwa, fanya namna ubadilishe mazingira. Hakikisha unazungukwa na watu ambao wanakusaidia pamoja na kukusukuma kufanikiwa, na si watu wanaokukatisha tamaa na kukurudisha nyuma. Hata kama itakulazimu kujitenga na marafiki au ndugu zako wanaokurudisha nyuma, fanya hivyo ili ufanikiwe. Kuachana na watu uliowazoea haitakuwa rahisi. Inaweza kukufanya kujiona kama mkatili, ila ni vyema kufanya hivyo kwani faida yake ni kubwa zaidi. Namba 2. Tumia akili nyingi badala ya nguvu nyingi. Kufanya kazi kwa bidii ni muhimu, ila unapaswa utambue kwamba kufanya kazi kwa bidii hakumaanishi ni lazima ufanikiwe, bali unapaswa utumie akili. Kwa mfano, kuamka mapema saa 11 asubuhi ili kuwa mtu wa kwanza kuwahi kazini kwako inaweza kukuongezea sifa kwa mwajiri wako, ila sidhani kama itakuwa na mchango wowote kwenye kiwango chako cha mshahara. Ili kuepuka umaskini, ni lazima uende zaidi ya kufanya kazi kwa bidii peke yake. Ni lazima utumie akili. Nikiwa na maana kwamba bidii yako iwe ni kwenye mambo ya msingi, mambo ambayo yatakuwa na mchango kwenye mafanikio yako. Hivyo tia bidii kwenye mambo yatakayokusaidia kutimiza malengo yako, na epuka kuwa na bidii kwenye mambo ambayo hayana mchango wowote kwenye malengo yako. Tumia akili zaidi badala ya nguvu. Namba 3. Toa kafara muda wako wa ziada.
Umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu wanafanya mambo makubwa ndani ya siku moja kuliko wengine? Hii inatokana na jinsi wanavyotumia muda wao. Moja ya tabia walionayo matajiri ni uwezo wao wa kutawala muda. Matajiri wanatambua umuhimu wa kwenda na muda, na ndio maana wana uwezo wa kufanya mambo mengi ndani ya siku moja kila siku. Hivyo kama unataka kufika mbali kwenye maisha, ni lazima ujiulize ni jinsi gani utautumia muda wako kwa usahihi ili kufanikiwa zaidi. Kwa mfano, tuseme umeajiriwa au wewe ni mwanafunzi. Unautumia vipi muda wako wa ziada unapotoka kazini au masomoni? Je, unautumia muda wako kuangalia movie au vipindi mbalimbali vya television? Au unautumia muda wako kujifunza ujuzi mpya au kupambania vyanzo vyako vingine vya mapato ambavyo vitakupa uhuru wa kifedha kwa baadaye? Machaguzi unayoyafanya sasa, hata kama ni kidogo, yanakuandaa kwa ajili ya hatima unayoitaka. Nakubali si rahisi kutoa kafara muda wako wa ziada, ila ni vyema kufanya hivyo kwani faida yake ni kubwa kuliko gharama utakayoitoa. Namba 4. Ongeza maarifa ulionayo kwenye eneo la fedha. Moja ya kafara unaopaswa kufanya ili kuepuka umaskini ni kuongeza maarifa ulionayo kwenye eneo la fedha. Ipo hivi, ukiona hujafanikiwa kwenye eneo fulani, ujue kuna kitu bado hujakifahamu kwenye hilo eneo. Hivyo ukitaka kuepuka umaskini na kufanikiwa kwenye eneo la fedha, ongeza maarifa ulionayo kwenye eneo la fedha. Uzuri ni kwamba ukuaji wa teknolojia umerahisisha upatikanaji wa maarifa tofauti na miaka ya zamani. Karibu kila kitu sasa unaweza kukipata na kujifunza bure au kwa gharama ndogo. Soma vitabu vinavyotoa maarifa mbalimbali ya fedha au jifunze masomo mbalimbali mtandaoni yatakayokuwezesha kuitumia fedha yako vizuri, jinsi ya kuweka akiba, kuwekeza na kadhalika na kadhalika. Hivyo unapaswa ujitoe kwa ajili ya kujifunza na kuongeza maarifa yako kwenye eneo la fedha, kwani faida yake ni kubwa na utaifurahia. Namba 5. Acha kujali wengine watakuonaje. Kila mwanadamu anahitaji kukubalika, na imekuwa ni jambo la kawaida kuhofia wengine watakufikiria vipi kwenye maamuzi yako, na imekuwa ni kawaida kujiuliza watu watanionaje endapo nitafanya hivi. Ili uweze kuepuka umaskini, ni lazima ukubali kuacha kujali wengine watakuonaje kwenye maamuzi yako. Kwa mfano, maisha yanapobadilika, usiogope kubadilika ili kuendana na hali ulionayo kwa sasa. Kama ulikuwa ukiishi maisha mazuri na uchumi wako umeyumba, labda ulikuwa unapangisha nyumba ya gharama au unamiliki gari la gharama. Maisha yanapobadilika, usilazimishe kuendelea kuishi maisha yako ya awali ili watu waendelee kukuona bado unaishi maisha mazuri. Badilika na kubali kuishi kulingana na hali ulionayo kwa sasa. Kubali kuishi kwenye nyumba ambayo una uwezo nayo kwa sasa. Au kubali kuuza gari lako ili upate mtaji utakao kuwezesha kuwekeza hadi pale utakapoinuka tena na kuweza kurudia maisha yako ya awali. Vilevile, kama kazi yako ya sasa haikusaidii kufanikiwa au kutimiza malengo yako ya kifedha, usiogope kuiacha au kufanya mabadiliko. Pia usiogope kujitenga na marafiki au watu ambao hawakusaidii kufanikiwa. Mafanikio yako ni ya muhimu kuliko kuogopa wengine watakuonaje. Namba 6. Toa kafara vyeti vyako vya elimu. Kumekuwa na changamoto ya wahitimu wa elimu ya juu kukosa kazi. Hivyo basi, ili kubadilisha maisha yako, usikubali kufungwa na vyeti vyako. Fursa zipo nyingi kila mahali kama upo tayari kuzitafuta. Usiogope kutafuta kitu kingine cha kufanya kama hujapata kazi inayoendana na elimu yako. Usiogope kuchafuka na usiogope kuanzisha biashara hata kama ni ya mtaji mdogo. Hata hivyo, matajiri wengi wakubwa duniani hawakufanikiwa kutokana na kile walichojifunza darasani, bali wengi wao walifanya kitu kingine tofauti kabisa na kile walichokisomea hadi wakafika hapo walipo. Hivyo usifungwe na vyeti vyako. Si lazima ufanikiwe kutokana na ulichokisomea darasani peke yake. Usiogope kuanzia chini.
Najua itakuwa ngumu kwako msomi kukubali kuanzia chini, ila utakapofanikiwa utajishukuru hapo baadaye kwa kuwa uliishinda hofu yako na ukachukua hatua. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.